Asanteni.
Asante sana. Kwanza kabisa nitoe shukurani. Shukurani ya kwanza ni kwa nyinyi wananchi kwa kufika kwa wingi. Tumefika hapa kwenu mapema kidogo saa 2 na tumekuwa na wakati kuongea na viongozi wenu ambao mmechagua, kwa sababu tulitaka mkutano huu usikae sana, na mimi nataka nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru viongozi wenu wote wakiongozwa na governor na senator na women rep na wabunge wa hapa Tana River na MCAs, kwa sababu tumeongea kwa njia ya utaratibu na tumejaribu kuelewana vile tutatembea pamoja ili mambo yetu ya usalama na maendeleo hapa katika sehemu ya Tana River tuweze kutekeleza tukiwa pamoja. Nimekuja hapa kwanza kabisa kwa niaba ya serikali ya Kenya kutangaza ya kwamba ule mpango ambao ulikuwa umeanzishwa hapa wa kuleta sub-county kamili hapa Gare Deltu, mpango huo umekamilisha, na kutoka sasa hii sub-county yetu ya Gare Deltu ni sub-county kamili. Kutoka sasa kuendelea mbele ni kumaanisha ya kwamba sio Deputy County Commissioner peke yake atakuwa hapa. Tunaleta hapa vile vile afisa mkuu wa sub-county wa kuandikisha vitambulisho vya watoto wetu. Vile vile tunaleta hapa afisa mkuu wa sub-county wa kuandikisha mambo ya watoto wetu, Registrar of Births and Deaths. Tunaleta hapa vile vile afisa mkuu wa sub-county wa mambo ya walimu, TSC Director, Education Director. Tunaleta hapa afisa wa sub-county wa watoto, Children's Officer, afisa wa sub-county wa Social Services, afisa wa sub-county wa masuala ya kina mama na jinsia. Kwa hivyo kutoka sasa kwenda mbele, this is a fully fledged and operational sub-county. Vile vile kuanzia sasa kwenda mbele, wakati serikali ya Kenya inaajiri vijana wetu katika jeshi la taifa, katika jeshi la polisi wa kitaifa, katika idara zote za serikali kuu, ikiwemo walimu, ikiwemo afisa wa misitu, afisa wa idara zote za serikali, kutoka sasa hii hapa Gare Deltu itakuwa recruitment center kama sub-county zingine katika jamhuri yetu ya Kenya. And therefore, going forward, the recruitment of all national government officers, Kenya Defence Forces, National Police Service, Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service, all departments, including the recruitment of teachers, all national government departments will henceforth use Gare Deltu as the recruitment center for this sub-county. Hapa Wayu ndio vijana wetu watakuja kukimbia, ndio wapate kazi ya polisi, ndio wapate kazi kama afisa wa Kenya Prison na Kenya Forest Service na Kenya Wildlife Service, na hata walimu watakuwa wanaandikwa hapa. Nishukuru viongozi wenu wameniwekea pressure ya ajabu ili nifanye hii kitu. Governor Godana, huyu Mheshimiwa Senator, mtu ya kukula mamba, waheshimiwa wenu wakiongozwa na mbunge wa hapa, MCAs wameniwekea pressure ya ajabu, akiwemo huyu mama county, huyu women rep. Nawashukuru sana viongozi wenu kwa kuwatetea. Si muwapigie makofi jameni? Lakini vile vile nimewekewa pressure na rafiki yangu gavana wa zamani ambaye ni waziri mdogo katika serikali hii, Chief Administrative Secretary wetu Mheshimiwa former Governor Ambassador Dado. Si mnamjua? Vile vile nikawekewa pressure na rais. Rais akaniambia na akaniamrisha ya kwamba wakati alikuwa mnaomba kura na baada ya kupigiwa kura, hawa viongozi walienda kumuona, wakamwambia hii sub county lazima ikuwe operational. Kwa hivyo nimepata pressure kutoka juu, kutoka chini, kutoka pande zote, ndio nimejileta hapa siku ya leo. Na kwa sababu mmepigia viongozi wenu makofi, naomba vile vile mpigie rais makofi kwa kuniwekea pressure ili watu wa Galedeltu na watu wa Tana River wapate mambo yale ambaye hii serikali ilikuwa imeahidi. Nikiwa hapa vile vile niseme ya kwamba hapa, kwa sababu hii ni sub county iliyochanga kabisa na iliyo mpya, hakuna ofisi mzuri za headquarters ya sub county. Nataka nitangaze ya kwamba kutoka tarehe 1 mwezi ujao wa 10 tutaleta contractor wa kujenga sub county headquarters yetu hapa hivi vizuri. Kwa hivyo sub county tunaanza kuijenga kupitia wizara yetu ya usalama wa ndani na utawala wa taifa, ili hao maofficers wakikuja, TSC director, registrar of persons, civil registrar, youth officer, children officer, women officer, wawe na ofisi za kutosha ambao watakuwa wanatumia. Kwa sasa hivi mahali DCC anakaa ilikuwa mahali ya chief, si ni kweli? Sasa chief sijui ako kwa miti huko anafanya kazi, lazima tutafutie DCC ofisi mzuri ndio chief aendelee kuhudumia wananchi akiwa mahali mzuri. Jambo la pili, nimesikia kwamba hapa vile vile tuko na changamoto za kiusalama ambazo lazima tuendelee kuimarisha. Nimesikia tunahitaji police stations na magari ya maofisa wetu wa usalama na maofisa wetu wa utawala. Nataka niwahakikishie kwamba tutapeana magari kwa police stations na officers wetu wa utawala ambao hawana magari. Na niseme katika vile vile hiyo juhudi tutaongeza idadi ya maofisa wetu wa vikosi vya usalama maalum ambavyo ni vikosi ambavyo vinatusaidia katika kupigana na magaidi ambao wanaendelea kutusumbua wakiwa wametoka katika nchi jirani. Kwa hivyo katika hii sub-county yetu na county ya Tana River tutaweka vikosi maalum vya wale ambaye ni askari wetu spesheli ambao wamefanyiwa mafunzo maalum ya kupambana na magaidi sugu na wale ambao ni wahalifu wa hali ya juu. We are going to deploy in this county special forces Elite units of the National Police Service and other national security organs here in Tana River. We are going to deploy the special forces, special units who are specially trained and equipped to deal with serious crimes, including terrorism and banditry. Ndio hawa maafisa wetu ambao wako hapa waendelee na kulinda usalama wa kawaida, waendelee kushughulikia wahalifu hawa wa mambo kidogo kidogo hapa, lakini wale magaidi, wezi wa mifugo na majambazi wale sugu ambao wanatusumbua na kunyemelea hapa kujaribu kutupiga katika sehemu ya eneo la kaskazini mashariki na eneo la Tana River na Lamu, siku zao zimehesabiwa kwa sababu tunaleta kikosi maalum, wale ambao hawacheki na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu, na wako na wameelekezwa vile watafanya kazi kwa mujibu wa sheria za taifa la Kenya kulinda wananchi na kulinda nchi yetu isisumbuliwe na magaidi na wale ambao ni magaidi na wale ambao ni wahalifu sugu. Those special forces we are bringing here are not coming here as tourists. They are coming here to hunt down, neutralize all the threats of terror and other sophisticated crimes that we are experiencing in northern part of Kenya and upper coast, including Lamu and Tana River counties. Vile nimesema kwa wazee wetu na akina mama, kuna hawa majangili na wale magaidi ambao wanatusumbua tusumbua hapa kutoka nchi jirani katika eneo la Boni Forest, Northeastern, hapa Tana River kidogo. Tumeamua ni vita kamili baina ya serikali ya Kenya na hawa magaidi, na wale vikosi ambao tunaleta hapa hawacheki na magaidi na wanajua jinsi ya kuwashughulikia. Na kama mlivyosikia kutoka kwa rais na amiri jeshi mkuu wa taifa na vikosi vya usalama na ulinzi wa taifa, kwa magaidi na wale wakora sugu, mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Mambo ni wangapi? Ya kwanza, wawachane na ugaidi. Ya pili, wahame Kenya, warudi mahali walitoka. Kama hawataki kuachana na ugaidi ama kurudi mahali walitoka, tuwasafirishe ile safari ya mbali ya one way. Sijui kama tunaelewana. Mumeelewa hiyo ni kusema nini? Hiyo safari sio safari ya kwenda na gari, ni safari ile ya kwenda na kwenda na kwenda mpaka wanafika jehanamu kukutana na shetani baba yao. Si namna hiyo? Si tusafirishe hao magaidi. Hao wanajificha wakisema ati ni mambo ya dini ya Waislamu, alafu wanaanza kuua watu. Islamu ni dini ya amani, ni dini ya kuleta amani na uwiano. Hawa wakora wanakuja kuharibu usalama wetu hapa wakijisingizia mambo ya Uislamu. Tutawafurusha, aidha wakome au warudi kwao, ama tuwahamishe. Na hiyo safari wanaenda bila kurudi, wanaenda kukutana na Ibilisi ambaye ni baba yao. Sijui kama tunaelewana. Waende wasiende? Magaidi wasafiri wasisafiri? Waende wakiendanga? One way, one way, one way. Nionyesheni kwa mkono wale wanasema magaidi tuwasafirishe. Asante sana. Na hiyo sio tafadhali. Na wale ambao ni vikosi vyetu vya usalama, mmekuja hapa kulinda nchi yetu na kulinda wananchi. Na ukiona hao magaidi wako na silaha hatari, wengine wamejaribu hata kuumiza askari wetu. Na nichukue nafasi hii kutoa pole zangu na rambirambi kwa maafisa wetu wa usalama Katika vitengo vya polisi ya taifa, vikosi vya polisi wa ziada ama NPRs, vikosi vya jeshi la ulinzi wa Kenya KDF, ambao wamepata bahati mbaya wakaumizwa na magaidi. Na mimi natoa shukrani za dhati kwa niaba ya serikali ya kwamba serikali na wananchi wa Kenya wanatambua kazi nzuri ya uzalendo ya kujitolea ambao wanajeshi wetu na askari wetu wanatumikia taifa letu, na wengine wao wamepoteza maisha wakitulinda, wakilinda nchi yetu na kulinda wananchi wenzao. I want to salute and pay homage and tribute to our security officers from the National Police Service, National Police Reservists, Kenya Defence Forces, and all organs of our national security who have fallen on the line of duty defending our country and defending our soil. Na mimi nataka niseme kwenda mbele, lazima tushinde hii vita dhidi ya uhalifu na magaidi. Na vile tumekomesha ile matatizo tumekuwa nayo kule kaskazini mwa Rift Valley ya wezi wa mifugo, hata hii shida ya magaidi tutaikomesha na tutasafirisha hao wakora wakwende mpaka ahera. Na wewe ofisa wa usalama, hiyo silaha umepewa sio ya umaridadi. Hiyo silaha umepewa sio bakora, sio kijiti. Silaha hiyo ni ya kulinda maisha ya wananchi na kulinda maisha yako vile vile, jambazi asikuumize. Kwa hivyo kabla hajakupata wewe mpate kwanza. Kabla hajapata wananchi, pita na yeye kwanza. Mnakubaliana na hiyo? We want our security forces to apply the weapons and arms that have been bought by the taxpayers of the people of Kenya to protect the people of Kenya and to protect themselves from dangerous criminals. Na serikali itasimama nyuma yenu, maofisa wetu wa polisi, maofisa wetu wa jeshi, maofisa wote wa usalama, kama mtatumia hiyo silaha kuhakikisha kwamba umenusuru maisha ya mwananchi na maisha yako mwenyewe yasiweze kuumizwa na majambazi, wakora na magaidi. Jambo la tatu, kuna bado maeneo zaidi ambayo tutatengeneza hapa ya kiutawala ili tulete huduma karibu na mwananchi. Hawa viongozi wenu wote wa kisiasa wamenialika nirudi hapa baada ya wiki mbili tatu, ikienda sana mwezi moja. Nitarudi hapa ili tuangalie ni jinsi gani na ni sehemu gani zaidi za kiutawala ambazo zinahitajikana hapa, locations mpya, sublocations mpya, ili tulete huduma karibu na wananchi. Vile vile wazee wamesema wangetaka kuwa na kikao na mimi, na mimi nataka niwaahidi nitawapatia nafasi wazee wakuje waletwe kwangu ili tuweze kujazungumzia kwa kindani shida zetu hapa Tana River. Na mimi ile nataka kuwauliza hapa Tana River kuna watu wa jamii mbalimbali, kweli si kweli? Tungeomba wananchi wa jamii mbalimbali mkae na umoja na uwiano kama ndugu na dada. Na mimi nawapongeza kwa sababu mpaka sasa hata kama kumekuwa na matatizo, sana sana hii matatizo ya mipaka, watu na wananchi wa Tana River na viongozi wao wameonyesha ukomavu wa hali ya juu na wametulia na wameendelea kuambia serikali iwasaidie kusuluhisha ile shida bila kuchochea wananchi kuchukua sheria mikononi mwao. I want to commend the leaders, the elders of Tana River County for maintaining peace, restraint, Tranquility, even when provoked to react. And I want to urge all communities in Tana River to live in harmony and peace, to coexist as brothers and sisters, the different communities, to live in harmony and leave matters of security to the security organs and the government to address them, including the border disputes that you have between yourselves and Kitui County and between yourselves and other counties in this region. Kwa hivyo jambo la mwisho nataka niseme hivi. Najua mmepata matatizo mengi kwa sababu ya hiyo sehemu ya Kalalani. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Najua vile vile kama vile waheshimiwa wamesema kuna mashule imefungwa na zahanati zingine ambazo hazitumiki, na kuna wananchi kidogo walisumbuliwa kwa sababu ya ile mambo ilikuwa ikiendelea hapo nyuma. Mimi nimeagizwa na rais nifanye kazi na viongozi na wazee wa hapa Tana River na Kitui kuhakikisha kwamba hii shida yetu ya Kalalani tumeimaliza milele na milele. Nataka niwahakikishie leo nikiwa hapa Wayu ya kwamba shida hii ya miaka mingi ya Kalalani, serikali hii ya William Ruto na mimi nikiwa waziri wake, tunaenda kumaliza hiyo shida, ituondokee, wananchi waendelee kukaa kwa amani, mashule yetu ambayo yapo, watoto wetu warudi shule na wananchi wapate huduma ambazo wanastahili. Haiwezekani ya kwamba serikali ya Kenya ambayo imechaguliwa kwa kura ya wananchi ati ya kwamba sasa sisi ambao ni maofisa wa usalama, maofisa wa utawala, maofisa wa serikali, ati sasa ndio tutakuwa chanzo cha kuumiza na kutesa wananchi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo vile vile ninahimiza maofisa wote wa umma katika sehemu hii, wawe ni vikosi vya polisi, maofisa wa utawala wa taifa, ama maofisa wa vikosi vingine vya usalama, vikiwemo shirika la kulinda wanyama la taifa, vikosi vyote na maofisa wote wa serikali ni lazima wakome kuumiza, kugandamiza na kusumbua wananchi, ili hali kazi yetu ni kufanya bidii kuleta amani na kuleta na kupambana na uhalifu, ili wananchi walio wengi wapenda amani wakae kwa amani, na sisi tuwaheshimu, kwa sababu hawa wananchi unaona, hawa wazee, hawa akina mama, hao kwa kura yao ndio wametuandika kazi, ndio wamekuandika wewe kazi, ndio wameandika waziri kazi, na ndio waliandika rais wa Kenya kazi kupitia kura yao. Na lazima tuwaheshimu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kazi yetu ni kupambana na ile 1% ya uhalifu, kwa sababu vile vile wananchi sio ati kila mtu ni mzuri. 99% ya wananchi ni watu wa amani, kama wale naona mbele yangu siku ya leo. Lakini kuna 1% ya watu waovu, wahalifu. Hao hakuna heshima kwa hao. Hao tunakabiliana nao direct na tunafanya ile mambo ambayo tulisema tutafanya. Aidha wakome, wahame, ama si namna hiyo. Itakuwa hivi kwa sababu lazima nchi yetu iwe nchi ya sheria. Mimi nimeona kuna sehemu wananchi wameumizwa kidogo, na vikosi vyetu vya usalama lazima tuweke bidii kuhakikisha wananchi hawazozani na kuharibiana mali na kupotezana maisha baina yao, kwa sababu tuko hapo Kuhakikisha haki imetendeka. Kwa hivyo nimesikia vile ndugu yangu seneta amesema, Mungatana na wale viongozi wengine, na mimi nataka niwahakikishie, mimi nitafanya haki na nitafanya usawa, kwa sababu hao wanasiasa wameongea mambo ya siasa, wakasema ule mtoto mdogo ndio anachungwa hata zaidi, na mimi sijakataa hiyo mambo kwa sababu ni mambo ya kimila, ni kweli. Ile tu nataka kusema nikijibu ni kwamba Tana River, haki yenu ambayo mmeitafuta kwa miaka mingi, kwa zaidi ya karne, mutaipata katika hii serikali. You'll get justice, you'll get your rights, you will get whatever you deserve because you are equal citizens of the Republic of Kenya, just like citizens from other parts of the country. Si namna hiyo? Tukiendelea hivyo tutakaa mzuri. Mungetaka nirudi siku ingine? Mungetaka nitembee tembee hapa? Tunyoroshe maneno hapa? Hii Tana River yetu iwe salama? Mungetaka tuongeze usalama hapa? Mungetaka rais arudi hapa? Akuje siku mingi, atembee hapa? Kwa hivyo mimi nawahakikishia hiyo mambo yote nitafikisha na nitafanya. Mimi siwezi kusimama hapa mbele yenu kama mtumishi wa umma kuongea mambo ambayo hayatafanyika. Nimeahidi Kalalani shida itaisha na itaisha. Na haitachukua muda. Na haitachukua muda. Iwezi chukua muda. Ni muda tu kidogo. Hawa viongozi ambao, asante akina mama. Na unajua akina mama ndio wanaumia sana. Si akina mama ndio wanaumizwa zaidi? Afadhali wewe mwanaume unaweza piga kona uende mahali ingine hapo, lakini mama na watoto wanaumia tu wakiwa pale. Si namna hiyo? Wanaume wengine mko na boma sijui nne, moja huku, moja huku, sasa hata stress sio mingi, lakini mama na watoto ndio wanaumia zaidi. So nataka niseme hivi kwa viongozi wa siasa, ili tuweze kusaidiana. Sisi tunawatambua mmechaguliwa kwa kura na tunawaheshimu. Governor, senator, woman rep, MPs, MCA, we respect you as the elected leaders of this county. And we'll work with you, we'll seek your opinions. Lakini tunaomba tu mambo mawili kidogo. Ya kwanza, tunawaomba tusichochee wananchi, kwa sababu kuchochea wananchi sio suluhisho ya shida. Kazi yenu ni kutusumbua sisi serikali kuharakisha suluhisho ipatikane. Na mimi sijasema mmechochea wananchi, nasema tu kwenda mbele, kwa sababu nimeenda sehemu zingine za Kenya na wanasiasa wako mbele, badala ya kutafutana na serikali ndio suluhu ipatikane, wako pale kuchochea wananchi wachukue sheria mikononi mwao na waumize wananchi wenzao, ati kabila hii na kabila hili, dini hii. Hapana. Lazima tuwe taifa ambalo ni taifa la kuheshimu sheria. Na mimi nimesema kwa sababu hao nimeona ni muko na viongozi wazuri, lakini kuna sehemu zingine wananchi, viongozi bado tuko na matatizo na hao. Na mimi nimesema kiongozi wowote katika taifa la Kenya, hawe na cheo gani, hawe na ngazi gani, hawe amepigiwa kura ngapi, ambaye atachochea uhalifu na kuchochea raia na wananchi kuvuruga amani, nitamkamata, nitamweka ndani. Tutaenda na nyinyi polepole kwa heshima, lakini mkifika mahali ya kuchochea mambo ya kuvuruga amani, mimi nitawatia ndani. Sijui kama tumeelewana. Mungetaka wanasiasa wawachochee ama mungetaka wawatetee? Munataka uchochezi ama mnataka kutetewa? Si mnataka kutetewa kwa serikali? Sio kuchochewa ati ukaenda chukua silaha, enda ua ule, enda maliza ule kabila ile, hapana. Kwa hivyo hiyo ni ombi nimeomba, na mimi naheshimu itifaki zote Na protocol za siasa. Naelewa kazi yenu ni ngumu, naelewa wananchi wanaweka mambo yao yote kwenu na mko na stress, lakini kama mko na stress, hata mimi nikiwa waziri niko na stress hata zaidi. Kwa hivyo sio excuse ati uko na stress sasa ndio uvuruge wananchi. So we must keep our country safe. Na mimi nataka niachie hapo. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mmenikaribisha hapa. Watoto wako na jambo? Mwalimu, watoto wanasema nini? Wako na shairi? Ngoja kidogo, watasema tu shairi saa hii. Hii ni shule gani? Hii ni Wayu Primary. Iko wapi? Iko hapa. Aha. Wapi mbunge? Mbunge wa hapa ni nani? Unaitwa Teleposta?
Ah, Side posta.
Side Posta. See, I thought Teleposta ni nini? So, nilikuwa naomba utarudi hapa constituency lini?
Wakati wote,
No, niambie ile siku utarudi hapa.
hata kesho nitakuja.
Utakuja kesho? Utarudi Nairobi?
Ukinitaka nije nitakuja, alafu niende Nairobi.
Okay. So mi nataka nikutume hapa wiki ijayo hii shule waletee shilingi milioni 1 ili wajenge hiyo shule.
Sawa.
Na umake sure umeita wazazi ndio wajue ile mambo waziri alisema imetendeka.
Okay.
Si namna hiyo?
Sawa, sawa.
So 1 million shillings anytime from tomorrow you come and pick.
Yes.
Upange mkutano wa kuleta hapa next week.
Sawa.
Si namna hiyo? So mnaweza imba shairi lakini kuna shida ya mambo ya polisi wa ziada NPR tutaongeza hapa. Na vile mmeomba vile vile tutawabadilishia silaha. Tutoe ile silaha wako nao tuwapatie silaha ile mzuri zaidi. Si namna hiyo? Lakini hiyo silaha ni ya kulinda mali ya wananchi na kulinda amani, sio ya kufanya uhalifu. Si ni kweli? Ikitumika vibaya mimi natoa tena. Si namna hiyo? Wazee mmenihakikishia hiyo silaha itatumika vizuri. Kwa hivyo niongeze NPR, niwapatie silaha mzuri, itatumika vizuri. Asanteni sana, tutafanya hivyo. So mimi naomba kwa sababu ya masaa, kwanza kabisa tumalize sherehe rasmi na national anthem, alafu tungojee watoto watufungie kwa shairi lao. Asanteni sana. Hao ndio wakifanya shairi watanisindikisha ndio tuende mahali ile ingine. Asante. Haya, imbeni shairi sasa.
Haya, imba shairi haraka.
Imba shairi.